Mama Maria akikutana na mwanawe amechukua msalaba, haikuwa rahisi. Bado hao ni mateso yaliyoumiza moyo wake sana. Uko pale chini ya msalaba, mwanao yualia, "Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Anasikiliza hicho kilio kama mama, na baadaye kushuhudia akikata roho juu ya mti wa msalaba aliposema, "Naiweka, e Bwana, naiweka roho yangu mikononi mwako." Baadaye ile maiti inashushwa kutoka msalabani, inawekelewa mikononi mwako. Sio jambo rahisi, kumaanisha kwamba even the Holy Family with all these challenges, they depended on the grace of God. Walitegemea neema za Mungu. Hauwezi ukategemea neema za Mungu kama husali. Ni familia iliyosali pamoja na ikajua nguvu za sala ni kusema nini. We need that family. Nakumbuka sisi tukikua kwetu nyumbani, every evening as a family we used to assemble together, na mtu ajaribu kukosa. Hapo ndio ulijua baba ni nani kwa hiyo nyumba. Mkose. Na ilikuwa imewekwa exactly saa 1:15 mko hapo. Unajua TV hazikuwa nyingi, kwa hivyo si hata hatukuwa nayo, ni karedio tu, na baba ndiye alijua. Akikuja kutoka kazini ndiye anafungulia penye alikuwa ameifungia. Ninyi wengine huku nyumbani sikizeni za neighbor. Kama baba hayuko hakuna kusikia. Yenyewe tuliteswa. Na leo juzi nimeenda nyumbani, samahani kidogo, na kale kakabati kenye alikuwa anafungia hiyo redio, leo hii hata hakana ufunguo, kalivunjwa. Lakini nyakati hizo tukikua, hiyo ilikuwa kila kitu kwa mzee, inafungwa na anawekelea hapo juu, hata apeleki mbali, anasema nikute hiyo funguo iliuzwa. Nakwambia hata huwezi jaribu kurandaranda huko. Leo ambia mtoto asichukue hiyo simu. Tunawanyamazisha na simu, ati baba shika hii simu, mami usilie, shika simu. Ndio tutakuwa tukiwaona hata kukiwa na wageni, huyo mtoto anapitia juu ya viti na juu ya watu, kwa sababu anataka kupitia hapa kwenye umelini. Sasa we baba, nitakupiga, atapigwa tu na mdomo, lakini anajua hakuna penye atapelekwa. Ndugu zangu, nyakati zile niliona mtoto mwingine mahali tulikuwa tumeenda tukawekewa chai, mtoto mara moja amekuja ameweka kidole ndani ya chai na nikasema kia Mungu huyu angekuwa wangu. Isipokuwa uko ugenini, au ningemuonyesha. Yule mama nilimwambia mtoto mleavyo
ndivyo akuavyo.
Endelea kumlea hivyo, huyu atakuonyesha makubwa. Anza kumrekebisha akiwa mdogo. Unajua sio lazima uchape mtoto, lakini jicho linatosha. Jaribu nione. Hata sauti yenye unatoa, lakini ukitoa sauti anasikia yake hata ina nguvu kushinda yako. Ati wewe mami, wewe baba. Nini unaambia mtoto? Tuwalee watoto wetu wasemekane kama vile ambavyo tunasema juu ya Yesu ya kwamba mtoto akakua akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima, hekima ya kimungu. Hiyo ndio ambayo tunapaswa kuweka katika mawazo ya watoto wetu. And I want to tell you something that is a little bit dangerous. And this concerns Satan's seven step strategy. Hatua saba za mwovu shetani, ambapo daktari huyu anaitwa Peter Kreeft, a professor of philosophy and a well-known author and speaker. In his talk, he outlined what he calls Satan's spectacularly successful seven steps sexual strategy. Step one, anasema Step one in Satan's strategy, anasema this is the devil's ultimate goal. Lengo la shetani ni hili, kuhakikisha kwamba amepoteza roho nyingi ili ziweze kuishia kwa shetani. Na ni ukweli, hiyo nia tumeiona na shetani, kwa sababu shetani hataibadilika, anataka kukubadilisha na anibadilishe mimi na kuhakikisha kwamba mbinguni hatutaingia. Kwa hivyo tutahubiriwa hata mambo ya sakramenti, kujeni mpokee ekaristi mpate nguvu ya mwili wa Yesu. Unasema Father, ongea, mwaka unaisha sasa. Tunashukuru Mungu au kutupeleka mahali hata tunaoanza utaendelea tu kuongea. Hamjambo? Mungu ni mwema, Endelea kuongea, tutachoka.
Kila wakati.
Lakini siku yenye utaniona nikizunguka kwa Baba mbinguni nikikuangalia nawe umekuja umeonyeshwa barabara tofauti, utajua ule Father alisema. Hamjambo? So shetani anatuambia tuna haraka, tuendelee kukaa hapa. Maisha ya sala imemalizwa nyumbani kwetu. Ni mara ngapi tunakutana kama